Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Nakusalimu tena kwa jina la Yesu. Ni furaha yangu kusimama mbele yako siku leo kwa kibali cha Bwana. Ni furaha yangu pia kukuona kwamba upo leo kwa kibali cha Mungu Mwenyezi. Ni muhimu kutambua na kujitambua vizuri. Ni wakati wa utambuzi mkubwa, yaani mtu binafsi mwenyewe kujitambua. Si kama inaeleweka. Ningependa kuwa na watu wanaoelewa. Amen. Ha? Aha. Mungu anasema nataka uelewe kwa makini. Kuna watu wapo kama hawapo, hawaelewi nini wanafanya, hawaelewi wako mahali gani, hawaelewi hata nini cha kufanya. Sijui wamekuja kujaje au wameendaje. Unajua kuna fasiri zinasumbua, yaani hata mbingu zikiangalia zinamkasirikia mtu. Kwanza isingempasa kabisa wakati kama huu yeye kuwa hivyo alivyo. Hivi hivi kwenye hii dunia hii hapa. Nielewe nayosema, because kuna mambo ya siri ambayo akili nyingi hazijafikia bado, yaliyo katika ulimwengu ule wa roho pale. Ni wachache ambao wakafikia na wakaelewa kwa kueleweshwa kama hivi. Sasa uelewe. Sasa tambua kwa nini uko hapa, kwa nini bado uko duniani, kwa nini upo mpaka saa hizi, na kwa nini umekuwa kanisa wewe. Ha? Kwa nini umeokoka? Unajua kama uelewi ni bora tungebaki kule kule. It is better to stay there out. Nawaambia kweli. Eh? Oh. Haya mambo ni magumu sasa. Ni bora kabisa kubaki kule nje kabisa kuliko kuweko ndani alafu you don't know what to do. Unajua kuna watu walialikwa kwenye sherehe moja hivi. Maandiko yanasema wanawali 10, eh? Wanawali wangapi? Hii habari yake sasa unaelewa vizuri. Si unaelewa sasa nikishasema hivyo? Wanawali wangapi? Tunaelewa habari yake? Eh? Ni wanawali wangapi? 10 jumla yao. Watano walikuwa na akili. Wengine namna gani? Neno gumu kidogo. Wapumbavu, wajinga. Tungeongezea na neno gani lingine? Wapuzi, wehu, wenda wazimu. Yaani sikiliza, majina yote yanamhusu huyu mpuzi, na hii isingemfaa yeyote, hata mimi hata wewe. Hatuna majina mazuri yenye kupendeza ama kufurahisha wakati ni ujinga. Tungejaribu kupaka vitu viovu tukavipaka rangi vikapendeza, ni makosa. Kibaya na kiwe kibaya katika ubaya wake wa sana. Maana maandiko yanasema anayejichafua na azidi, asijipake pake kidogo, zidi kuwa mchafu sana, ili ubaki katika uhalisia unaotakiwa uwe. Ha? Na mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa ili awe kwenye uhalisia anaotakiwa kuwa. Kwa hiyo tusipake pake vitu vipumbavu tukaipaka mafuta vione kama vizuri. Kibaya ni kibaya, kiite kwa majina mabaya yote yanayostahili. Lakini ni wanawali.
Ha? Yaani fresh, yani unajua wanawali maana yake ni sio? Yaani wanawali safi. Ni watakatifu katika utakatifu wa wanawali. Sifa za wanawali zote wanazo, wako right, maana yake wana haki. Lakini balaa lake katika kuwa na haki yao na sifa yao na ubora wao kuna nini? Kuna ujinga. Na ule ujinga unajua ndio uliochukua nafasi na kuleta matokeo, sio haki ya wanawali wao, haikuwasaidia. Wokovu wako hautakusaidia hilo jina. Kuitwa kwa jina lake Yesu la haki haitakusaidia kama kuna upumbavu, kama kuna ujinga. Sio vizuri? Kuitwa nimeokoka, niko pale ama hivyo haitatusaidia popote ulipo kama kuna ujinga. Wanawali tano wenye akili, sifa hiyo. Wanawali 10, watano wengine wajinga. Kile kisifa cha ndicho kitakacholeta matokeo. Wapo kwenye system, wako wanasubiri, wako pamoja, wako wanamsubiri huyu mmoja ambaye wamelenga akili zao, akili zao zimefocus kwa huyo, wote wakaja hapo. Sasa wengine ni wise, wengine ni foolish. Na saa ikafika walifungiwa nje. Walitafuta hata hiyo bidhaa wakaikosa huko nje, maana waliambiwa katafuteni. Wakati huo wa kuitafuta haipo. Kanisa ni watu makini sana, ni chombo makini mno chenye intelligence ya hali ya juu, sio wapumbavu wamoja hivyo na kama watoto kama nami. No, they know. Unajua wamepewa kuzijua siri za Mungu, eh? Amekaa kimya duniani huko, sio siri za rais, siri za Mungu. Nani amepewa nafasi hiyo? Unafahamu zani? Kanisa ni nani sasa? Unafahamu zani? Alafu nakuwa tu mtu puzi puzi. Mungu akimpa siri mtu mjinga mjinga tu. Nani anampa siri mtu ambaye haaminiki, haeleweki, hajielewelewi, amejisahau sahau? Mtu gani atakayeaminiwa na Mungu kama huyo ambaye hayuko perfect, hayuko punctual, yuko tu vurugu tu, imekuja sawa, haijaja sawa, amekwepo sawa, hayupo sawa, yani yuko hu. Nani angemkabidhi siri nzito hizi? Yesu anasema bali ninyi mmepewa kujua siri za ufalme wa Mungu. You. Siri za Mungu zina wao wamchao. Si ndio maandiko yeye yanasema? Siri za siri, siri, secrets za Mungu. Hii serikali kubwa kuliko zote duniani. Serikali ya Mungu, siri za serikali ya mbinguni. Hizo siri zina wewe. Sasa Mungu anajua nini? Anajua mangapi? Mungu anajua mangapi? Mengi vipi? Anajua mangapi? Ha? Kuna jambo la siri mbele za Mungu? Kila kitu kiko wazi na anajua hata baadaye, hata kesho anajua. Ni siri. Halafu hizi zina wale wanaomcha Mungu. Mungu amependa kukufunulia mambo yote ya ofisini kwake hivi. Kanisa. Wewe ni mtu wa namna gani sasa? Ni mtu mpuzi mmoja hivi? No. Anajua siri za mataifa, siri za viongozi, siri za everything, siri za dunia na kila kitu chenye kuitwa siri. Mbele zake mambo yote yako wazi na utupu hivi. Halafu anakufunulia wewe, anakupa wewe upate kujua. Halafu sasa je, tumetosha kupewa, kufunuliwa? Umetosha? Tumetosha?
Ninapozungumza haya mambo, ndugu zangu, haitakiwi mtu mzembe mzembe. Ha? Kama vile, because we are talking now big things, tunaongea mambo makubwa, tukiongea habari ya kanisa tunaongea kitu kikubwa duniani. Tunapoongea kwa habari ya kazi ya Mungu ni jambo kubwa duniani kuliko tunapoongelea utakatifu na ibada za watu kama hivi, ufalme wa Mungu, tunaongea jambo kubwa. Lakini the way tunalichukulia sasa katika wepesi, katika yani, unajua ni sawa sawa na mtu sema kwa kweli, yani nakurushia dhahabu hizi alafu unachezea una Ambia huyu hajui thamani ya kitu kabisa. Kwamba huyu ni mjinga. Yaani kujaribu tumepewa kitu kikubwa chenye thamani kubwa, halafu tunakichezea chezea. Yesu akasema usitupe nini? Lulu kwa maguruwe, yatakanyaga kanyaga, halafu yatakufanya nini? Yatakurarua na wewe. Lulu. Manake mambo ya Mungu ya thamani nyingi pia hayawapati watu ambao wamekaa vurugu varaga kama nguruwe wachafu. Sabaki tu tuna ukaruka tu haleluya, lakini tukipeleka kwenye vipimo hivi hatutoshi sawa sawa. So Bwana ametupa neema sisi kujifunza haya. Siku zote nawaambia, ni neema wewe kwako kuelewa hizi mambo ambazo unazielewa pitia madhabahu hii. Amen. I'm telling you. Na kuambia tena na tena, ni neema kwako wewe kujua hizi vitu katika mkazo na uzito mkubwa. Lakini ole wetu kama tukipuuzia, halafu hukumu yetu ni kubwa. Aha. So Bwana akubariki kwa kuwepo na kusikia haya mambo. Siachukulie tu katika hali ya kawaida. Na Mungu angeongea kama Mungu, kama atakavyo yeye. Amen. Si kama atakavyo mwanadamu, si kama mpangilio wa mtu, bali katika mpangilio wa Mungu Mwenyezi, kwa sababu anajua zaidi. Sasa jambo la kwanza, hakikisha unakaa katika hali ya kimataifa. Si kama umenisikia? Sasa kinakuja kitu kunielewa. Kusikia ni habari nyingine na kuelewa ni habari nyingine na kutenda ni habari nyingine. Naweza ukasikia ni habari, okay, nimesikia, lakini je, nimeamua kuachilia hapo hapo. Is okay. Umeelewa kitu? Ah, sijaelewa. Nimeelewa, eh? Ni habari nyingine kuelewa. Umesikia ndio umesikia, umeelewa ndio nimeelewa. Sasa nini kifuatacho? Wajibikaji, ambia nimeelewa lakini nimeamua kupozi kwanza. Hajaingia kwenye kutenda. Kwa hiyo kila kitu kina na kwanza then tunamalizia kwenye utendaji. Sawa eh? Kaa katika namna ya kimataifa. Hapo umesikia. Sasa nikueleweshe kwa nini kimataifa. Mungu alipowaambia watu waende, wao ni mashahidi, akawaambia mtakuwa mashahidi wangu Jerusalem, manake local area, eneo la kwao, mjini kwao, nyumbani Jerusalem. Lakini jirani jirani kidogo Uyahudi hapo nini yote yote hiyo. Baadaye mtavuka Samaria hapo kama jirani jirani. Kwa hiyo msiwe tu na mawazo ya ki Yerusalemu, pia muwe na mawazo mkao wenu uwe pia wa kuvuka mipaka ya hapa Yerusalemu. Ha? Mpaka miisho ya nchi. Maana sasa tayari akili zao zinakuwa tu si za eneo moja, bali ni za kimataifa. Na habari njema itahubiriwa kwa mataifa yote. Kwa hiyo hawakai tena local, bali wanakaa international. Wanakaa katika namna ya kimataifa. Si kama inaeleweka mpaka pale sasa. Katika nyanja zote tunapoinua ibada yetu hapa, we are here okay, lakini tunge ibada yetu Ingegusa dunia nzima. Mbingu zikiangalia zinasema hii ibada imetoka duniani, sio Tanzania peke yake. Imetoka ulimwenguni. Utukufu tungemulia Mungu hapa ni utukufu ambao tungesema dunia yote, haleluya, na imhimidi Bwana na imtukuze Bwana. Manake ingehusisha na uumbaji wote. Haleluya. Hatuko tu locally, bali akili zetu ziko internationally, kwa sababu tumepelekwa ulimwenguni kote. Kwa hiyo kanisa halipaswi kuwa na fikra na mawazo ya kijijini kwao peke yake. Maombi yaombwayo lazima yawe ni yanavuka mipaka kama ambavyo tumevushwa mipaka. Amen. Yesu hakuomba kutufungia mipaka, hakutuagiza kwamba tujifungie kwenye mpaka mmoja fulani hivi. No, ametuonyesha upana wake kwamba ni wapi mnafika mpaka mwisho wa nchi. Sauti yetu ikitoka hapa haishii hapo tu, kilomita 2, 3, 4. Sauti yetu inasikika duniani kote. Naomba ieleweke vizuri. Tunapozungumza hapa, sauti hii ya kawaida katika mwili inaishia somewhere here there, lakini kumbuka kabisa sauti hii inakuwa transmitted kutoka kwenye physicality to spirituality, inasikika pia katika ulimwengu wa roho. So viumbe vya rohoni vinasikia moto, vinaona moto, vinaisikia hii sauti, ndio vinaweza kurespond. That's why tunaamuru vitu vya roho na vinasikia na vinaelewa na vinakaa sawasawa na amri ambayo umeamuru. Lakini imetoka kwenye physicality hii hapa. So katika ulimwengu wa roho, sauti yetu inasafiri mbali kuathiri mipango mingi iliyo rohoni kwa ajili ya nchi mbalimbali. Si kama kuna watu hapa wanaelewa ninachokizungumza. Napo cancel mpango wa kuzimu hapa, huo mpango wa kuzimu sio tu wa Tanzania peke yake, bali ni wa kiulimwengu mzima. Kwa hiyo kwa kucancel hapa, maana nimecancel mipango mbalimbali ya adui katika mataifa mengi. Si kama inaeleweka. Wewe ni wa rohoni. You have to know the spiritual systems.